Tanzania ni chimbuko la lugha ya Kiswahili. Tumekuwa kinara katika kukuza na kuendeleza lugha hiyo ndani na nje ya nchi. Ndugu wapenzi wa Kiswahili, kwa sasa serikali imejipanga vyema kueneza Kiswahili duniani kote. Baadhi ya mikakati yetu ni pamoja na kuziwezesha ofisi zetu za kibalozi zilizoko nje ya Tanzania, kuhamasisha uanzishwaji wa vituo vya kufundishia Kiswahili kwa wageni ambavyo walimu wake watakuwa ni vijana waliohitimu katika vyuo vyetu vikuu. Pia kuwajengea uwezo wa taaluma ya ukalimani, tafsiri, uhariri, ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni, utangazaji na uandishi wa Kiswahili Watanzania ambao wanajihusisha na taaluma hizo kwa kuwapa mafunzo msasa na kuwapatia nyenzo zitakazowapatia mbinu za kutekeleza kazi hiyo kwa ufanisi.
Tunapata nafasi ya kuadhimisha siku maalum ya lugha ya Kiswahili yenye asili ya Kiafrika ambayo chanzo na kitovu chake ni hapa nchini Tanzania.
Lakini Watanzania mpaka jana katika makongamano walikuwa wanasema msingi wa Kiswahili ni Tanzania, Kiswahili kilianzia huko. Lakini tunajua kwa wasomi wanajua kuna nadharia ambazo zinazungumzia kuwa chimbuko haswa ni kusini mwa pwani ya Kenya. Na Watanzania wamekuja na nadharia za kujaribu kuonyesha kuwa hakikuanza pwani ya Kenya, ni kama kilianza katika sehemu tofauti tofauti kwa wakati mmoja. Na hii nadharia nafikiri aliyekuja na mawazo kama hayo alikuwa anajaribu kuthibitisha kuwa Kiswahili si chetu sisi wa Kenya, bali pia ni chao. Na sisi kama Wakenya nafikiri hatuna wivu na wao, ha? Tunakubali kuwa Kiswahili ni cha kila mtu sasa, lakini wao hawakubali kuwa sisi wa Kenya tuna nafasi na tunakijua hichi Kiswahili na pengine vizuri zaidi hata kuliko wao.
Kwanza tuitambue imeanzishwa wapi. Imeanzishwa hapa Kenya. Hatuna vita tuisambaze Afrika nzima, lakini tutambue kitovu kiko wapi. Kitovu cha lugha hii imetoka Shungwaya na Mvita, na watu wanatambulikana, wa Mvita, wa Changamwe, wa Kilindini, wa Taifa, wote wanatambulikana. Na wakieneza toka kule Barawa hata Kilwa, tunaweza kusherekea pamoja, tulete umoja wetu. Hatuna wivu na lugha hii.
Na hiki Kiswahili sanifu ndicho ambacho ni cha Unguja. Tusiwanyime, hii ni mali yao, kwa sababu Kiswahili sanifu hata si Kiunguja cha Waunguja wenyewe Waswahili. Hiki ni Kiswahili cha Bwana Badi, wale ambao walikuwa wanaongoza Unguja wakati huo, ambao walikuwa ni Waarabu, kuanzia mfalme sultani na wale mawaziri na nini. Kinaitwa Kiunguja cha Unguja mjini, Kiswahili cha Unguja mjini. Lakini ukienda leo Tumbatu, Kiswahili cha wenyewe Waswahili unaona kinatofautiana kabisa na Kiunguja standard. Ukienda kwa Wamakunduchi ambacho ni Kiswahili asili cha wenyewe kinatofautiana kabisa. Na ukienda kwa, nimesema Tumbatu, nimesema Makunduchi na Kipemba, tofauti.
Sasa hii nafikiri hakuna haja kuzungumza tena Kiswahili cha kina nani, chimbuko lake, asili yake. Twajua kina nani, wajua hajawacha sasa waseme. Kuna masemo tulikuwa tukiulizwa tulipokuwa darasani, Profesa Nabahani wa Mungu amrahamu akisema itakuwaje kuwe na tunda kusiwe na mtunda ule mti. Sasa hilo jawabu ndio hiyo, tutuache hapo. Nafikiri sasa hii tuangalie Kiswahili kwa hadhi iliyofikia kimataifa kuwa katika lugha 10 bora. Sisi kama Waswahili tumekifanyia nini Kiswahili? Au tuna mpango mkakati gani ya kuendeleza Kiswahili? Sasa ni bidhaa. Wenzetu wazungumza masuala ya Kiswahili kama bidhaa. Je, tushafikia hapo? Sheikh Khan alisema hapa, hii viti kama tumeingia katika medani ya kimataifa kama hiyo ya UNESCO, je, vipi tunaweza kuuza kiti chetu hichi cha asili ya Kiswahili kwa mataifa makubwa kama hayo? Vipi tunaweza kubeba hawa wanafunzi wanaoandika au wasanii wanaoandika mashairi, wanaoandika kazi zao?
Nafikiri tungeangalia zaidi masala hayo kuliko kurudi kuangalia Kiswahili chimbuko lake, ye chatoka Unguja, chatoka Shungwaya, chatoka. Kiswahili kwa sasa hii bidhaa ambayo tunao Mwenyezi Mungu ametujalia, tunakifikisha wapi? Kimeweza kuvuka bahari ngapi mpaka kufikia katika lugha 10 bora? Pengine niwaambie tu leo kwa mara ya kwanza tena Kiswahili kutoka katika mfungo wa haji, sio mwezi wa haji, mamlaka ya Saudia kupitia waziri wa masala ya haji juzi ametangaza katika zile lugha 10 ambazo hutafsiriwa siku ya khutba ya Arafa ile, kuna ibada inaitwa Arafa ambao Waislamu wote takriban milioni 5 kusanyika katika, ni kesho. Ni kesho, asante sana. Kwamba kumeongezwa lugha 4, mojawapo ikiwa ni Kiswahili. Sasa hii ni fursa kubwa sana kwamba duniani sasa katika hizo lugha 14 zitakuwa katika yule shekhe akitoa khutba yake kwa Kiarabu, Kiswahili pia kitakuwa kitafsiria. Sasa ndo masala ya kufikiria. Je, tutatengeneza vipi wakalimani wa kufikia hatua hizo kubwa? Vipi tuweza kuandika vitabu vyetu kufikia vikasomwa na kila mtu? Kwani ni bahati kwa kweli, kuna lugha nyingi kia Hausa, kiwa mbona hazikuchukuliwa kutangazwa kama lugha rasmi kama hivi ya Kiswahili? Je, sisi tumejiandaa vipi? Vipi tunaweza tukatoka katika ile kiwango ambacho tunacho cha chini kufikia katika kiwango cha juu?